Mandela. Hali ilivyo mpaka sasa hivi, unaona mashabiki wengi sana wako uwanjani wakiwa wanasubiria sasa kuweza kuingia kutazama mchezo wa fainali kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Namungo FC. Mambo vipi kaka?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Saidi Kihedu, nimetokea Dar es Salaam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumetembea zaidi ya kilomita 1200, tumefika salama. Tumekuja kuangalia timu yetu, chama kubwa, chama la Afrika, chama kubwa, chama la Afrika, chama la... Na ukiangalia kwenye kumbukumbu ya uwanja Nelson Mandela hapa, watu ni wengi, watu ni wengi kweli kweli, tumefurika. Lengo kuja kuchukua ubingwa wa kombe la FA.
Wewe umetokea Dar es Salaam gani?
Mimi nimetokea Dar es Salaam, sehemu maeneo ya Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ndio.
Umekuja kuifuata Simba kuja kuangalia fainali.
Nimekuja kuifuata Simba kuangalia fainali.
Okay, wewe ni muuzaji mzuri sana wa mechi nyingi sana za uwanja wa Taifa, kwa sababu kama umeifuata Simba huku, naamini katika uwanja wa Taifa hakuna mechi ambayo utaweza labda imewahi kutokea kuikosa. Aina ya foleni ambayo umeikuta leo hapa, ulikuwa unahisi foleni kama itapatikana Sumbawanga?
Hapana, sikutarajia kama Sumbawanga kutatokea la foleni kama hii. Kiukweli nishatembea mikoa mingi sana na Simba na timu zingine, lakini sijawahi kukuta foleni kama hii. Foleni kama hii naifananisha kwa mara ya mwisho iliwahi kutokea wakati Simba wanacheza na nani hawa Vita ndio iliweza kutokea foleni kama hii kwa kule Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hali kama hii ukiangalia kwa mji wenyewe mdogo kama Sumbawanga na foleni kubwa, kusema ukweli, na jana tumekaa na watu wengi, wengine wanatuambia wametoka sehemu za hadi nchi ya karibu hapo ya Zambia. Wanatuambia watu wamefika namna hiyo, watu wengi sana. Sikutarajia kama itakuwa foleni kama hii.
Okay, fainali ya leo Simba pamoja na Namungo, ikiwa kama shabiki wa Simba, Namungo hawakupi pressure yoyote kuelekea katika fainali ya leo?
Namungo hawanipi pressure au wananipa pressure kwa sababu timu mpaka ikifikia fainali, ikishafikia fainali basi hiyo timu nzuri na timu imejipanga. Ukiangalia Namungo vile vile wanataka waweke historia kwenye nchi hii, kwa sababu kama atafanikiwa kuchukua taji itakuwa ni timu ya pili kutoka ligi mpaka kutoka ligi, labda kwa kipindi kile ilikuwa ligi daraja la pili ambayo Tukuyu Stars ilipanda daraja na ikachukua ubingwa moja kwa moja. Hakuna timu nyingine ambayo kutoka kwenye daraja mpaka kufika kwenye ligi kuu ikachukua ubingwa aina yoyote. Kwa hiyo Namungo nao vile vile wanataka kuweka rekodi hapo. Endapo kama atachukua basi itakuwa ni timu ya pili kutoka daraja la kwanza mpaka ligi kuu na kuchukua kombe ambayo ni kombe kubwa kwenye nchi hii, kwa sababu tayari washapata nafasi ya kuwakilisha nchi, lakini bado kombe lenyewe lina hadhi vile vile. Kwa hiyo itakuwa ni timu ya pili, finali itakuwa ni mzito kusema kweli.
Okay, nimekushukuru sana.